أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'an al-Karim, tupo katika suratu Al-A'rafi. Katika darsa iliyopita tulisimama aya nambari 45. Leo tunaondokea nambari 46. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa bainahuma hijabu. Wa bainahuma hijabun wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. Wanadau ashabal janna an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Huku nyuma, aya tulizoachia nyuma, palitajwa watu makundi mawili kwamba kuna ashabu nari na kutakuwa na ashabu aljanna. Na ashabu aljanna walipokusha kuingizwa peponi na wa motoni walipoingizwa motoni, tuliona nyuma hapa kwamba wa peponi waliwauliza wa motoni, waliwaambia an kad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, sisi tumeyakuta bwana yale aliyotuahidi Mola wetu peponi, ni kweli tumeyakuta. Tuliambiwa kuna mito, kuna neema hii, kuna neema hii, kuna neema hii, tumeyakuta yote tuliyoahidiwa. Je, na nyinyi huko motoni mmeyakuta, ni kweli yapo? Basi wakajibu ndio, tumeyakuta. Mnajidi au mtangazaji akatangaza akaomba laana iwashukie madhalimu. Madhalimu wenyewe ni kina nani? Ni wale wanaozuia njia ya Allah watu wasifuate, wenye wao hawafuati, alafu wakawazuia na wengine wasifuate, na wakaijaribu kuitia kasoro ili watu waione haifai. Allah akasema na hao akhiran makafiri. Kwa hiyo baada ya kutajia makundi mawili haya, Allah akasema wa bainahuma, yani baina ya makundi mawili haya, ni kati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Bainahuma, kati ya makundi haya mawili, hijabu, katikati hapa kuna kiziwizi au kuna ukuta ambao huo unazuia wa motoni wasije huku na wa peponi wasiende kule. Wa bainahuma ay baina ashabu nari wa ashabu aljanna hijab, kati ya watu wa motoni na wa peponi katikati pale kuna hijab, kuna kiziwizi au ukuta, sawa eh? Na ukuta huo hijab. Wa ala al-a'rafi, na juu ya huo ukuta. Hiyo hijabu ina majina mengi jamani. Jina la kwanza ni hilo hijab, jina la pili ni araf, kwamba unaitwa araf, lakini pia jina la tatu sur, imetajwa kule katika sura gani mimi nimeisahau, lakini nyinyi mtakuwa mnaijua. Allah aliposema yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka anta, kama qala Allah. Alafu akasema wa tara almunafiquna walmunafiqati, sijui imekuja eh? Imekuja jamani. Munafikina munafikati watasema ndhuruna naktabisu min nurikum, na Sura Hadidi eh? Naam, asema siku hiyo ambayo pia watasema wanafiki wa kike na wa kiume, ndhuruna naktabisu min nurikum, tusubirini, wanawaambia waumini mutumurikie kwa nuru zenu. Qila irji'u waraakum, watajibiwa rudini huko duniani nyuma mlikotoka. Faltamisu nura, mkatafute nuru ya kukumurikieni. Kwa hiyo watajaribu kufuata. Allah sema fadhuriba bainahum bisuri, Watapigiwa pale katikati suri, ndio huo suri, ukuta ambao utawazuia wasiende kule. Lahu babu batinu fi rahma wa dhahiru min kibalihi aladhab. Itawekewa sur, ukuta ambao lahu babu, una mlango, batinu fi rahma, ndani ya huo ukuta ndio rahma, yani ndio pepo, wa dhahiruhu, na huku nje, min kibalihi aladhabi, upande wa nje ndio adhabu, yani ndio moto ulipo. Kwa hiyo unaitwa araf au unaitwa sur au unaitwa nini? Hijab. Kwa hiyo wa bainahuma hijab, kati ya makundi mawili haya, wa motoni na wa peponi, katikati kutakuwa na hijab, kizuizi ambayo inaitwa araf. Wa ala al-a'rafi rijalun, na pia juu ya hiyo araf, juu ya huo ukuta, rijalun, kutakuwa na watu hapo. Wa ala al-a'rafi rijalun, na juu ya huo ukuta kutakuwa na watu, yaarifuna, na watakuwa wanajuana, kullam bisimahum, kila mmoja kwa alama zao. Yani watajuana huyu wa motoni, huyu wa peponi, kwa sababu wa motoni wana alama zao na wa motoni wana alama zao. Wa peponi wana alama gani? Wanang'ara nyuso zao. Wa motoni wana alama gani? Nyuso zao nyeusi. Kwa yaarifuna kullam bisimahum, watakuwa wanajuana kila mmoja kwa alama zao. Wanadau ashab aljanna, hawa watu ya juu ya kuta hawa, wanadau, watanadi, ashab aljanna, kuwanadia watu wa peponi, an salamun alaikum, amani iwe kwenu. Wanawaona wa peponi wanavyostarehe, wanawatolea amani, assalamu alaikum, amani iwe kwenu. Lam yadkhuluha, hawajaingia hawa watu wa juu Arafi, lakini wahum yatmauna, lakini wanatamaa kwa pale tulipo. Wakitizama pepo waiona, wanaona hapa pepo tutaingia kwa uwezo wa Allah. Wa bainahuma, kati ya wa peponi na wa motoni, hijabu, kuna kiziwizi. Wa ala al-arafi, na juu hicho kiziwizi, yani huo ukuta, rijalun, kuna watu wako juu, hawako peponi, hawako motoni. Yaarifuna kullan, watajuana kila mmoja, bisimahum, kwa alama zao. Wanadau, watatangaza, watanadi hawa watu wa kwenye kuta, ashab aljanna, kuwatangazia watu wa peponi, an salamun alaikum, amani iwe kwenu. Lam yadkhuluha, wao hawajaingia peponi, wa hum yatmauna, lakini wanatamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, Yule ambaye mezani yake ya kheri itainama kwenye kheri atakuwa peponi, maisha yenye kumridhia. Lakini khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, yule ambaye mezani yake kheri itakuwa ni hafifu, imepungua, imezidiwa na shari, huyu ataingia kwenye hawia, mama yake atakuwa ni hawia. Sasa kuna hawa kwenye ukuta, kuna kauli mbili, kuna kauli mbili. Hawa ambao wako juu ya kuta hawako motoni, maana amali zikizidi kwema ndio kaingia peponi, zikididi kubaya ndio motoni. Sasa kuna kauli hawa kwenye ukuta ni wale ambao, kauli moja nasema ambao amali zao ziko sawasawa, mema na mabaya sawasawa, mezani haikuinama popote, iko sawa. Kwa ina maana bado thawabu zao hazijawaingiza peponi, kwa sababu ili uingie peponi ina maana iinamie huku, haijainamia mezani. Lakini vile vile maovu yao hayajawaingiza motoni, kwa sababu ili uingie motoni pia yainame huku, hayajainama, yako 50-50. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa juu ya huo ukuta. Hiyo kauli moja. Kauli nyingine iliyokuja kusimuliwa kwamba hawa, Mtume sallama aliulizwa akasema ni watu ambao kutilu fi sabilillahi, ambao wameuawa katika njia za Allah, manake walipigana jihadi wakafa kwenye jihadi. Walakin man'atuhum isyanu walidihim, lakini wamezuiwa kuingia peponi kwa sababu ya kuwaasi wazazi wao. Kwa maana ni watu wema, lakini na wamekwenda kupigana jihadi, wamekufa mashahidi. Kwa hiyo ule ushahidi kwamba wamekufa shahidi, ule ushahidi ndio umewazuia kuto kuingia motoni. Lakini peponi hawakuingia, kilichowazuia ni kule kuwaasi wazazi wao. Tuko pamoja? Hizo kauli zote zimesimuliwa, kuna riwaya zimekuja.
Kuonyesha ya kwamba huku kwenye jihadi huku ni amali moja nzuri sana iliyokuwa njema yenye mafanikio makubwa. Lakini pamoja na hivyo kuna wakati pia itahitaji ridhaa ya nani? Ya wazazi. Si ndio ile Mtume sallama alipokwenda kijana akamwambia Rasulullah, nimekuja na mimi uniandikishe niende jihadi. Akamuuliza, mimi nakumbuka kama we wazazi wako wapo, wazazi wako wako hai bado? Akaambia yeye, akaambia basi we jihadi kapige jihadi kwa wazazi wako kwanza. In case ukenda wakuruhusu, wanangu we nenda tu, lakini hawajakuruhusu utakuwa umewaasi. Tena siku nyingine wamekuzuia kutokana na hali zao ngumu walizonazo, na pengine jihadi yenyewe unayokwenda si jihadi ambayo ina lazima we kuenda. Maana tufahamiane, jihadi ziko za aina mbili. Kuna jihadu daf'i na jihadu talabi, na kila moja ina matawi yake. Jihadi daf'i, jihadi ya kujitetea. Ya kujitetea ni ipi? Ni ile ambayo tuko kwenye nchi yetu, maadui wamekuja wametufata nchini kwetu, wanakuja kupigana na sisi. Hapa inabidi sisi tunatakiwa tujitetee, inaitwa jihadu daf'i. Jihadi kama hii inakuwa ni faradhu aini. Tukisema faradhu aini, maanake ni wajibu wa kila mmoja, awe Muislamu awe kafiri. Ndiyo maana ukisoma katika baadhi ya riwaya unakuta baadhi ya riwaya Mtume sallama kuna jihadi ambazo kaomba msaada mpaka kwa makafiri. Ni jihadi gani hiyo? Ni jihadi kama hii ya daf'i, kwa sababu ni faradhu aini. Kwa sababu maadui wanapoingia kwenye nchi wakaja kupigana kutupiga, watakaodhurika si Waislamu tu, mazali na we kafiri aliyopo mazali yaishi pale pale, naye pia atafanyaje? Atadhurika. Kwa ina maana wajibu wa kupigana ni kwa wote. Hii ndiyo ile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema kwenye Qur'ani, infiru khifafan wa thiqala wajahidu fi sabilillah, tokeni mkiwa na hali ngumu au hali nyepesi, lazima mutoke mukapigane nini? Jihadi. Hapa hatizamwi mzee hapa kwamba mzee aumwa sana, ndio ile khifafan wa thiqala, mukiwa wepesi na mukiwa wazito, kwa maana hata kama ndiyo ile hali ngumu, pengine na wazee, kwa sababu hapa ukisema wakaa na wazee wajauliwa wewe na wazee wako, uende ukazuia adui ili asije akaleta madhara. Hii inakuwa Mtume haachi mtu. Infiru khifafa wa thiqala, ile ilikuwa inazungumzia zile aya kwenye jihadi daf'i. Sasa sisi saa nyingine tutakuwa hatujui, twachukua tu aya za taja jihadi twasomeana. Utamkuta mtu anakujia anakwambia, Sheikh, tutoke fi sabilillah, sawa eh? Unamwambia shekhe, sawa, lakini mimi nina majukumu. Majukumu gani? Pengine mimi nadarsisha, nitakapoondoka mimi ina maana darsa nitakuwa nimewazuia watu wafika pengine watu 30 au zaidi watakosa kupata taaluma. Kwa hiyo we nienda, mimi niachie hapa. Au pengine unamwambia shekhe, wazazi wangu mie wanaumwa, anakuambia we twende tu, Allah yupo, si ndio? Tunaambiana tena akusomea Allah kasema infiru khifafan wa thiqala ya ayyuhalladhina amanu. Imekuja ile nyingine sema sijui mna nini nyie, idha qila lakum firu fi sabilillah thaqaltum ila al-ardi aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah au kama qala Allah. Mna nini nyie mnapoambiwa mtoke fi sabilillah thaqaltum fil ardi, mnajitia mnabweteka ardhi na mtai kutoka, mmerizia maisha ya dunia nini? Wasomewa nini? Aya. Ni kweli hizi aya zipo na zungumzia jihadi, lakini jihadi gani? Ni jihadi dafi. Tuko pamoja eh? Kwa sababu hii ni faradhun aini. Lakini kuna difaa nini? Jihadi talabi. Jihadi talabi ni ile ya kwamba adui hajaja kwetu, sisi twenda nchini kwao twamfuata yeye kwenda kupigana naye. Hii inakuwa sio faradhi aini, ni faradhun kifaya. Inakuwa ni wajibu ambao utoshelezao, wakifanya watu fulani wengine hawana nini makosa, alimradi tu ipatikane idadi ambayo inatosheleza kwenda kutekeleza ile jihadi. Tunaelewana?
Sasa hii ni watu waliokuwa wana mazingira mazuri, wale ambao hali zao kidogo hawana ulazima. Ikishapatikana tu idadi ambayo hii idadi hii inatosheleza, basi hiyo ishatosheleza. Sasa jihadi kama hiyo ndio ile Mtume anakwenda jamaa anaambia, wewe kapigane jihadi kwa nani? Kwa wazazi wako, kwa sababu ni jihadi ambayo wa faradhu kifaya, kwamba wakenda wengine mazali watosheleza, wengine hawana makosa. Tupo eh? Sasa jihadi kama hii, mzee auma akwambia mwanangu, sema msomea aya, we mzee vipi? Allah kasema bwana, wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Kule pia kasema mfiru khifafan wa thiqala, Allah atakuponyesha, miacha nende. Unakwenda huna ruhusa, utakuja ishia ukutani. Utakuja ishia wapi? Ukutani. Maana ikiwa Mtume salama kaulizwa kuhusiana na sahaba al-Arafi, akasema sahaba al-Arafi ni watu ambao wameuawa mashahidi, lakini kimewazuia kuingia peponi kile kitendo cha kuwaasi nani? Wazazi wao. Pia tufahamiane na wazazi na wao Maana tena sijapata hii vile vile kachukua mzee na akaona nishapata rungu. Intokezea jihadi ile iliyokuwa ni ya dafi, tena naye anaanza kunyima nini? Radhi. Hapa huwezi ende bwana. Ikiwa ni ile ya dafi huwezi kumzuia, ni lazima aende. Kwa sababu al-Arafi kuna tafsiri mbili, zote zimekuja. Tafsiri ya kwanza tumesema ambayo imezoeleka sana kwamba ni watu ambao amali zao ziko sawa sawa. Kwa kuwa ziko sawa sawa, ina maana mema yao hayakuwaweza kuwaingiza peponi kwa sababu hayakutimia. Ili uingie peponi, ina maana amali ziinamie kule, hazijainama. Lakini pia hawakuingia motoni kwa sababu madhambi yao pia hayajastahiki kuwaingiza motoni, kwa sababu ili aingie motoni ziinamie upande ule, hazikuinama katikati. Kwa hiyo huyu haingii peponi wala motoni juu ya kuta. Watakaa pale mpaka kwa muda Allah amalize. Yani katika watu wa mwisho kuingia peponi ni hao, wataingia, lakini watu wa mwisho kuingia ni hao wa juu ya makuta, mpaka Allah amalize kuhukumu wote. Halafu sasa hapo wao wahangaike kwenda kutafuta shufaa. Sasa waambiwe katafuteni shufaa, mpaka wakiipata shufaa peshapita siku nyingi, lakini inshallah Allah wataajalia, tufanyeje? Wataingia baadaye. Tumesema kauli ya pili ni mashahidi ambao wamezuiwa kuingia peponi kwa sababu ya maasi ya kuwaasi nani? Wazee. Na hapa tukiangaliana hatusemi tu kuna mambo makubwa. Hizi kanzu, hizi kofia, hizi sijida zina mambo. Ukituona humu misikitini na kwenye mihadhara na kwenye masuala ya madarasa, ukitutizama na kanzu zetu utasema, ukimtizama mtu wasema huyu peponi ndio wa mwanzo kuingia. Lakini pengine huyu hata na wazazi wake wana ugomvi hawasemi. Kisa nini? Pengine tu yeye yuko msimamo mwingine na mzee yuko msimamo mwingine. Ni Muislamu mzee, lakini hajafuata msimamo wake. Pengine yeye mtoto afunga mwanzo, mfano yeye mwenyewe anafunga mwanzo sijasema jamaa vipi mtoto afunga mwanzo, mzee yeye achelewa kufunga, si ndio? Lakini ana misimamo ile iliyopitiliza, anasema huyu mzee bwana afunga, anakula mchana, kafiri huyu. Tupo Tena inakuwa sababu ya kumuasi, anakuwa hana habari naye, lakini ustazi mzuri kweli kweli, uzuri huo huna. Huna baba. Shekhe, ili tatizo tunalo bwana, tusidanganyane, tunalo. Asilimia niseme karibu 90 kama si zaidi, basi hatuko salama na wazazi wetu. Na hatuna makafiri. Kwa asilimia 99 hapa tulipo sote wazazi wetu ni Waislamu. Lakini pamoja na kwamba ni Waislamu, hatuko sawa sawa nao. Wazazi twawaasi, wazazi hawako radhi na sisi, hali ya kuwa tupo hai, lakini twategemea tukapate salama akhera. Kitu hicho kinakuwa kigumu kidogo. Ndio Allah Mtume salama amesema aljannatu tahta akdami ummahatikum, pepo ziko chini ya nyayo za wazazi wenu au mama zenu.
Kanyaga, kuonyesha kwamba hii ni majazi. Katumia ziko chini kakanyaga, maana yake kwamba mzazi anaweza kukuzuilia pepo akakanyaga, akaeka mguu. Si unapokosa kitu asema kuna fulani kaniwekea mguu bwana, kanitilia mguu. Kwa hiyo mzazi anaweza akatia mguu. Sasa umridhishe ariziki akunyanyulie mguu wake ili pepo uikamate. Lakini kama hakunyanyua, shekhe, mtihani. Kuna sahaba mmoja alipokuwa katika sakaratul mauti, mimi nimemsahau jina, nyinyi mtakuwa mwamjua. Wakati kawaida ya masahaba ni kutamka shahada watu wanapoondoka ulimwenguni, tofauti na sisi. Sisi mtu akitamka shahada inakuwa ajabu, watu wote washangaa na itatangazwa kapata shahada bwana, maana maajabu kupata shahada. Kwa wenzetu ilikuwa mtu kama hakutamka shahada ndo ajabu, itatangazwa hey, kakosa shahada ana nini? Lakini basi kuna sahaba katika mauti, watu kila wakitamkisha shahada haipati, kila akitamsha shahada haipati, jambo ambalo si kawaida kwa masahaba. Akaitwa Rasulullah sallama, akaambiwa Rasulullah, sahaba wako fulani yuko hivi hivi, vipi? Akasema hebu kamwiteni mama yake kwanza. Alipoitwa mama, anaulizwa mama, vipi huyu mtoto kuna tatizo wewe na yeye? Anamwambia ndio, huyu mtoto mimi yani nina hasira naye. Kabasi ndio sababu ya kutokupata shahada. Kwa hiyo anamwambia mama, msamehe basi mtoto wako ili aondoke salama. Mama asema kwa alivyonikera huyu, mimi simsamehe. Mtume akaambia masahaba, tafuteni kuni. Wakatafuta makuni wakaleta pale, wakasema washeni moto. Kawashwa moto, akaambia mchukueni huyu jamaa mtieni pale. Yule mama, jamani, ya Rasulullah. Sasa akaambia wewe mama, unaanza kupata shida kwa sababu anataka kuchoma moto huu. Huko kuna moto akiondoka hauna salama, tena mkubwa kuliko huu. Ikiwa kaondoka wewe huna radhi yake, ina maana huyu moto wake mkubwa, tuanza kumchoma huu. Huu ni yani try tu. Mama akaanza, mwacheni jamani mwanangu, mwacheni. Huruma ikamjia, akabasi akamsamehe, akapata shahada, akaondoka salama. Tujiulizeni jamani, mara mbili mbili, sisi na wazazi wetu tukoje? Wale ambao wazazi wao ishatangulia mbele ya haki, basi niseme kwa upande fulani, aidha wamepenya au pengine hawajapenya. Wamepenya, maneno ya vijana Ikiwa wameondoka wako radhi naye, ndio kesha wahitimisha. Ikiwa washaondoka lakini ndio wameondoka hivyo hivyo, yeye anakasumba nao, na maana huyo hajapenya huyo. Lakini sasa kuna yule ambaye na yeye wazazi wake wako hai, una mtihani mkubwa, una mtihani mkubwa, unatakiwa uwaengeenge kiasi ambacho waridhike na wewe, waondoke au uondoke ukiwa wao wanakuridhia wewe mtoto. Lakini asilimia kubwa haiko hivyo. Leo ukitizama wazee, kila mzee asikitika kuwasikitikia watoto wake, lakini pia tuwaambie na wazee wapunguze kusikitika, wapunguze kusikitika, kwa sababu wewe ukiitwa mzee basi ndio kushatakiwa tena ubebe tu. Waombee dua, usisikitike. Ukisikitika ndio wawapeleka kule kubaya. Ndio yani kesi yake itakuwa ni kama ile aliyoifanya Mtume sallama. Mtoto wako huyo unemsikitikia huyo, akikamatwa hapo atakachoma moto, we hukubali, utasema jamani mwanangu wewe, basi ujue kuna moto zaidi ya huo. Kwa hiyo usisikitike sana, muombee dua, kwa sababu kuna balaa kubwa inakuja mbeleni. Tusisikitike sana, kuwasikitikia sana mpaka ukasikia, maana masikitiko yanakuwa yanawapata watoto. We ukilalamika ukilalamika ukilalamika, malalamiko hata kama hayana msingi yanawapata watoto. Ama radhi kama haina msingi haipati hata ukiiachia. Na inawezekana radhi ikampata mtoto pengine ala hujaiachia, akaiachia Allah mwenyewe, kwa sababu tu tayari vitendo anavyovifanya vinastahiki kupata kukosa radhi, basi Allah akamkosea radhi, hali wewe mzee bado wampenda mwanao, hujamwachia radhi. Lakini masikitiko ndio mtihani. Basi inshallah wazee na wao wawe hivyo inshallah. Naam, anasema bainahuma hijabu, kati ya pepo na moto kuna kiziwizi ambao ndio ukuta huo. Wa ala al-arafi rijalu, na juu ya huo ukuta kuna watu, yaarifuna, wanajuana, kula bisimahum, kila mmoja kwa alama zao.
Wanadau, watanadi ashaba janna, kuwatangazia watu wa peponi, wale wa kwenye makuta ndio watangazaji An salamun alaikum, amani iwe kwenu. Lam yadkhuluha, hawajaingia, lakini wahum yatmauna, lakini wanatamaa pale walipo, wanaona hapa tena, hapa hata nikidondoka nimedondokea ndani, sianguki upande huu. Wa baina hadhaini alfariqaini, kati ya makundi mawili haya, ashabul janna wa ashabun nari, watu wa peponi na wa motoni, hajizun, kuna kizuizi murtafi'u, kilichonyanyuka juu, yusamma al-araf, kinaitwa araf. Wa ala hadha alhajizi, na juu ya hichi kizuizi almurtafi kilichonyanyuka, rijalun, kuna watu. Watu gani? Istawat hasanatuhum, ambao yamekuwa sawasawa mema yao, wa sayiatuhum, na maovu yao. Wa hum yaarifuna ashaba aljanna, na wao wanawajua watu wa peponi, bialamati, kwa alama zao. Kama vipi? Kabayadhi lujuhi, kama ule uso mweupe, maana watu peponi nyuso zao zitakuwa nyeupe. Wasabi nari, na wanawajua watu wa motoni, bialamatihim, kwa alama zao. Kama zipi? Kasawadi lujuhi, kama kuwa na nyuso nyeusi. Wanada haulai rijali ashabi aljanna, watatangaza kunadi hawa watu ashabi janna, kuwatangazia watu wa peponi, takriman lahum, kwa kuwaheshimu, kailina, kwa kusema salamun alaikum, amani iwe kwenu. Washabu al-arafi, na hawa watu wa kwenye kuta, lam yadkhulu jannata, hawajaingia peponi bado, lakini wahum yamaluna, lakini wanatumai dukhula, hakuingia kwake, birahmatin min Allah, kwa kupitia rehema za Allah. Naam. Wa idha surifat absaruhum, na yatakapogeuzwa macho yao, tilkaa, upande ashabi nari, wa watu wa motoni. Pale mwanzo hawajaangalia huku nyuma, walikuwa wanaangalia peponi. Walipoona tu wapona vostarehe, wakawatolea salamu, salamun alaikum. Sasa wa idha surifat absaruhum, yatapogeuzwa macho yao, tilka ashabu nari, upande wa motoni. Sasa qalu, wakiona mkongoto unavyochezeshwa huku, watasema rabbana, mola wetu, la tajalna maa alqaumi dhalimina, usije ukatujalia kutuweka pamoja na watu hawa madhalimu. Wa idha surifat absaruhum, yatakapogeuzwa macho yao, tilkaa, wakaangalia upande ashabi nari, wa watu wa motoni, hawa wa kwenye makuta, kalu, wataomba dua, watasema rabbana, mola wetu, la tajalna, usije ukatujalia sisi maa alqaumi dhalimina, kutuweka pamoja na watu madhalimu kama hawa. Wanada ashabu al-arafi, watatangaza watu wa kwenye makuta, rijalan, kuwatangazia watu, yaarifunahum bisimahum, ambao wanawajua kwa alama zao. Qalu, watawambia hivi, ma aghna ankum, haikukusaidieni nyinyi jamuukum, ule wingi wenu. Maana duniani mkijisi si tuko wengi, ule wingi wenu haukukusaidieni. Wama kuntum tastakbiruna, na yale mliokuwa yakikupeni viburi leo hayakukusaidieni. Wenye wao hawajajijua hali zao, lakini wamekaa kaa vishambenga. Samahanini kwa hayo maneno ninayosema, maana wakizama peponi, amani juu yenu nyie, walisema usitujalie nawa. Sasa kuna watu ambao duniani wakiwajua hao walikuwa viongozi wakijisifu kwa viburi vyao walivyonavyo, kwa sababu wana kundi kubwa la wafuata wao, wana mali pengine, wana vyeo. Sasa wanawaambia ma aghna ankum, haikukusaidieni nyinyi, jamuukum, ule wingi wenu, wama kuntum tastakbiruna, na yale mliokuwa mkijivuna nayo leo hayajakusaidieni, mbona mmeingia motoni huko? Tuko pamoja eh? Wa idha huwilat absaru ashabi al-arafi, yakigeuzwa macho ya ashabu al-arafi, watu wa kwenye kuta, ila ashabi nari, yakaelekezwa upande watu wa motoni. Washahidu ma hum, wakaona yale walionayo, fihi, ndani yake, min aladhabi shadidi, miongoni mwa adhabu kali. Qalu, watasema daina Allaha, wakimuomba Allah, ya rabbana, e mola wetu, la tusayyirna, usije ukatufanya sisi ma'al qaumi dhalimina, kuwa pamoja na madhalimu hawa, bilkufri wa shirki bika, kule kuwa pamoja na hawa katika kufuru na shirki walizokushirikisha wewe, usitujalie kuwa nao hawa. Allah atatangaza aseme, ahaulai, anawaambia watu wa motoni sasa, kutokana na yale duniani waliokuwa nayo, kama ashabu arafu walivyowaambia, walikuwa duniani wakijivuna kwa mambo waliokuwa nayo.
Pengine anakuambia sasa, wewe ustazi gani, njaa tupu wewe. Wanasema hivyo watu. Wengine wanasema sasa kwamba dalili ya mvua mawingu. Ikiwa mimi tayari hapa najiweza, basi yaonekana akhera ndo najiweza. Sasa wewe shekhi hapa waanza kula mkongoto, ni dalili ya kwamba na uko mkongoto hivyo hivyo. Dalili ya mvua mawingu wanakwambia. Sasa kwa sababu walikuwa wakijivuna, na pengine kwa kujivuna kwao walifika kutamka maneno mabaya dhidi ya wale waumini, kuwadharau. Sasa Allah atasema hivi, ahaulai, anawaambia watu wa motoni, hawa walioko peponi hawa, alladhina, hawa ndio wale ambao aksamtum, nyinyi muliapa duniani, la yanaluhumullahu birahma, kwamba hawatopewa na Allah na rehema yoyote. Mliwaapia hawa hapa leo wako peponi. Ahaulai, hawa wa peponi mnaowaona, alladhina, ndiyo wale ambao aksamtum, muliapa duniani, la yanaluhumullahu, ya kwamba hawatopata kwa Allah birahma, hawatopata rehema yoyote. Muliapa kwamba hawa hawapati pepo, ndio hawa leo washaingia peponi. Udkhulul jannata, haya basi leo ingieni peponi. La khawfun alaikum, hakuna hofu juu yenu, wala antum tahzanuna, na wala hamtahuzunika kwa yaliyopita huko nyuma. Wanada ashabu al-arafi rijalan, anasema wakala Allahu muwabbiha, atasema Allah muwabbiha katika hali ya kuwagomba alkufara, kuwagomba makafiri. Ahaulai, hawa humu alladhina, ndiyo wale ambao khalaftum, nyinyi muliapa duniani, alla yanaluhum Allahu birahma, ya kwamba Allah hatowapa rehema yoyote, min indihi, kutoka kwake. Si ndio hawa wale wako peponi? Wakala Allahu lilmu'minina, Allah atawaambia waumini, udkhulu, haya ingieni leo, ayuha almu'minuna, nyi waumini, aljannata, katika pepo, la khawfun alaikum, hakuna hofu juu yenu, fima tastakbilunahu, hamtakuwa na hofu kutokana na yale ambayo tastakbiluna, mtakayokutana nayo mbele, wala antum tahzanuna, wala hamtahuzunika, ala ma fatakum min khududhi dunya, juu ya yale ambayo yatakupiteni katika mambo ya dunia, mahadhi za kidunia mlioyaacha humo. Lima lakitum, hamtahuzunikia kutokana yale mtakayokutana nayo, minan naimi almuqimi, kutokana na neema za kudumu kabisa. Wanada ashabu nari, watatangaza sasa watu wa motoni, ashab aljanna, kuwatangazia watu wa peponi, an afidhu alaina, jamani tumiminieni juu yetu, minal mai, hayo maji mnaochezea huko, au mimma razakakumullah, au miongoni wa vile riziki alizokuruzukuni Allah. Qalu, wa peponi watajibu, inna Allaha, hakika Allah haramahuma, ameharamisha mawili hayo, maji na vyakula mnavyovitaka, ala alkafirina, juu ya makafiri. Wanada ashabul nari, watatangaza, watapiga kelele watu wa motoni, ashab aljanna, kuwapigia kelele watu wa peponi. Tena pengine wanajuana, pengine mtu na mtoto wake, pengine mtu na mkewe, pengine mtu na rafiki yake, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku. Na tatizo kwamba watu waonana, wa motoni wawaona wa peponi, wa peponi waona wa motoni. Sasa peponi watu wanastarehe, wana kila neema. Motoni mtu ana mkongoto, ana njaa, hana kiu, ana kila aina ya shida. Amuona peponi watu wachezea neema, maji ya kumwaga, vinywaji vya kumwaga, vyakula vya kumwaga, yeye hana. Wataomba, mtu atamuomba mtu, jamani, tugaieni angalau hayo maji huko kidogo, turushieni na sisi huku, au hivyo vyakula mnavyokula huko tugaieni. Lakini jawabu mtu atamjibu, hata mzazi wake, hata mwanawe, hata rafiki yake, hata mkewe, hata mumewe, atamjibu, atamwambia inna Allah haramahum ala alkafirina, ayo muyatakayo Allah ameharamisha kwa makafiri. Kwa hiyo hakuna kugaiana. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku ambayo haitamiliki nafsi yoyote kuisaidia nafsi nyingine yoyote, shay'a, chochote, wala kila mmoja atakula kwa kafi yake. Kwa hiyo tutasema jamani, anafidhu, tumiminieni, alaina, juu yetu, minal mai, katika maji, au mimma razakakumullahu, au miongoni mwa hivyo alivyokuruzukuni Allah. Qalu, watajibu watu wa peponi kuwajibu wa motoni, inna Allaha haramahuma ala alkafirina, hakika Allah ameyaharamisha maili hayo kwa makafiri. Wanada Wanada ashabu nari ashab aljanna, watanadi watu wa motoni kuwanadia watu wa peponi. Multamisina minhum, hali ya kuwa wana multamisina minhum, hali yakiwa wanaomba, kailina, wakiwa wanasema ausiu subba alma, jamani tusaidieni kwa kutumiminia maji, alaina, juu yetu. Ya ashab aljanna, enyi watu wa peponi. Au mimma razakakumullah, au vile alivyokuruzukuni Allah minataami, katika vyakula. Qala ashabu aljanna, watasema watu wa peponi, inna Allah haramahuma, hakika Allah ameyaharamisha mawili hayo, ala alkafirina, kwa makafiri. Kwa nini? Bisababi kufrihim, wameharamishiwa kwa sababu ya kufuru zao. Wa inna, na hakika sisi, lan nasifukum, hatutakusaidieni, bima haramahu Allahu alaikum, kwa kile ambacho Allah kakiharamisha kwenu, hatukupeni. Kwa kutakuwa hakuna kugaiana. Allah ameharamisha kwa makafiri. Makafiri gani? Alladhina ittakhadhu dinahum, wale ambao wameifanya dini yao lahwa, mchezo, lahwa, upuuzi, walaiba, na mchezo, wa gharathumul hayatu dunya, na wakaghururiwa na maisha ya dunia. Falyauma, basi leo hiyo siku hiyo, nansahum, tutawapuuza, tutawasahau, kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama walivyosahau na wakajipuuzisha siku yao hii. Wama kanu biayatina, na kutokana na yale waliokuwa nayo aya zetu, yajhaduna, wakizipinga. Alladhina, makafiri ambao, takhadhu dinahum, wameifanya dini yao lahwa, upuuzi, walaiba, na mchezo, wagharratuhumul hayatu dunya, wakaghururiwa na maisha ya dunia, ndio wakaona bora kuyafuatilia. Falyauma, basi leo, nansahum, tutawasahau, yani tutawapuuza. Kama nasulika yaumihim hadha, kama walivyopuuza wakajisahaulisha mkutano wa siku yao hii. Hii siku waliipuuza wakajisahau, wakaisahau, kama walivyoisahau na wakaipuuza, na sisi tutawapuuza kama vile walivyopuuza siku yao hii. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anachukua kiumbe akitia motoni, halafu apuuza kama kwamba hajatia kiumbe. Kama vile ambavyo viumbe wenyewe na wao walijisahaulisha wakapuuza amri za Allah, wakajifanya kama kwamba hawajaamrishwa mambo, kama kwamba hawajakatazwa mambo, wakajistia hamnazo. Allah naye atawatia kule, naye ajisahaulishe, hasahau, ajisahaulishe, manake awapuuze na wao. Kama nasu liqa yaumihim hadha, kama walivyoisahau au walivyopuuza mkutano wa siku yao hii. Wama kanu, na yale waliokuwa biayati, na katika zetu, yajhaduna, wakizipinga. Haulai alkafirina, hawa makafiri hawa, humul ladhina ja'alu dinahum, hao ndio wale ambao wameifanya dini yao sukhriya, wameifanyia maskhara, wa abatha, na mchezo, wa hadathumul hayata dunya, wakahadaiwa na maisha ya dunia, bizuhurufiha, na mapambo yake, wazinataha, na hizo zina zake, mapambo yake. Fa yauma alqiyama, basi siku ya kiyama, yansahumullah, Allah atawapuuza, wayatrukuhum, na atawaacha, yukasuna aladhaba, wapambane na adhabu, kama nasu liqaa yaumihim yaumi alqiyama, kama walivyopuuza mkutano wa siku ya kiyama. Falam ya'malu la, hawakufanya matendo kwa ajili ya siku hiyo. Walam yas'idu, walam yasta'iddu, na hawakujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya siku hiyo. Walijuhudihim, na kwa sababu ya kupinga kwao, bihijajillah, kuzipinga hoja za Allah, wa burhanihi, na dalili zake, wa inkarihim laha, na kuzikataa aya hizo, ma'ilmihim, pamoja na kwamba wanajua, bi annaha haku, kwamba aya hizo ni haki. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizo tulizosoma, kwanza kabisa adamil imani bil ba'thi, kule kutokuamini kufufuliwa, sababu ni sababu mojawapo mubasharun lilikbali, ya moja kwa moja lilikbali ala shahawati, inayompelekea mtu lilikbali, kuelekea mashahawa. Yani wewe ukiwa huamini kufufuliwa, hiyo ni sababu ambayo mubashara lilikbali itakayokupelekea wewe kuelekea ala shahawati, kuelekea mambo ya shahawa, matamanio. Pili, yatayakanu nnasu yauma alqiyama, watayakinisha watu siku ya kiyama, tahakuku, uhakika kabisa, Wa'adullah, wa ahadi ya Allah, li ahli ta'atihi, kwa wale watu waliomtii Allah watapata uhakika kwamba yamehakikika yote. Watahakuku, na pia watapata uhakika waiduhu, wa ahadi, makemeo yake, lilkafirina, aliyoyakemea kwa makafiri, watahakikisha kwamba makemeo yale kweli yamepatikana. Tatu, annasu yauma alqiyama, watu siku ya kiyama, fariqani, watakuwa makundi mawili. Fariqun fil janna, kundi moja peponi, wa fariqun fin nari, kundi jingine motoni. Wa bainahuma fariqun, na kati ya makundi hayo kutakuwa na kundi jingine, fi makanin wasat, litakuwa sehemu ya kati na kati. Kwa nini? Litasawi ya hasanatihim, kwa sababu ya kuwa sawa mema yao, wa sayiatihim, na maovu yao. Wa masiruhum ila janna, lakini mwisho wao wataishia peponi. Tano, ala alladhina yamlikuna almala, ni wajibu kwa wale wenye kumiliki kipato, wenye mali, waljahi, na waliomiliki jaha, vyeo, wa kathrat alatba, na waliomiliki wafuasi wengi, ni wajibu wao an yaalamu, watambue, anna hadha kullahu, ya kwamba yote hayo, lan yughni anhum min Allahi shay'a, hayatawasaidia kutoka kwa Allah chochote, walan yunjihim, na hayatawaokoa hayo, min adhabillahi, na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakad ji'nahum bikitabi, na kwa hakika tuliwaletea kitabu hawa Makuraish, na mimi na wewe, lakini si wao tu. Walakad ji'nahum, kwa hakika tuliwaletea wao, bikitabi, tuliwaletea kitabu, fassalnahu, ambacho tumekifafanua, ala ilmin, juu ya ujuzi wetu kabisa, huda, kitabu ambacho kina uongofu, wa rahma, na rehema, liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kukiamini. Walakad ji'nahum, kwa hakika tuliwajia wao, bikitabi, na kitabu, au tuliwaletea kitabu, hatukwenda tukwa porojo porojo bure bure, kitabu ambacho fassalnahu ala ilmi, tulikifafanua kwa ujuzi mkubwa sana, hudan wa rahma, kitabu ambacho kina uongofu na rehema, lakini uongofu huo na rehema hizo si kwa wote, liqaumi yu'minuna, kwa watu wenye kuamini ndio wanaopata kuongoka, ndio wanaopata rehema, kwa sababu wao ndio wanaofuata. Walakad ji'nahum bihadha alquran, kwa hakika tuliwajia na kuwaletea Qur'ani hii, alladhi huwa kitabun munazzalu, ambacho ni kitabu kilichoteremshwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa Muhammad rehema na amani juu yake. Wakad bayyanahu, na tulikibainisha tukakiweka wazi, ala ilmin, kwa ujuzi kabisa, minna, ujuzi unaokuwa unatokana na sisi, bima nubayinuhu, kwa yale ambayo tunayabainisha. Wa huwa hadin lilmu'minina, na pia kitabu hicho ni uongofu kwa waumini, ila tariqi rashdi, kinawaongoza kuwapeleka kwenye njia ya uongofu rushdi, wal haqi, na njia ya haki. Wa rahmatan bihim, na pia ni rehema kwao, lima fihi, ni rehema kwao, lima fihi, kutokana na yale yaliyomo kwenye kitabu hicho, minadalalati, miongoni mwa dalili, ala khairai, ambazo dalili hizo zinaonyeshia kheri mbili, ad-dunia wal akhirah, yani kheri za dunia na za akhera. Kitabu hicho zinaonyesha kheri za dunia nzipi, kheri za akhera nzipi. Hali yandhuruna, sasa ikiwa wameletewa kitabu kilichofafanuliwa kila kitu, hali yandhuruna, washindwa kukufuata, wanacho wanachosubiri. Hali yandhuruna, wanacho wanachosubiri. Hii ni swali bimaana inkari, ni swali kwa maana ya kukataa. Manake hali yandhuruna, hawana wanachosubiri, kwamba kitabu wameletewa, kwa nini hawakifuati? Sasa wasubiri nini? Hali yandhuruna, hawana wanachosubiri, illa ta'wilahu, isipokuwa wanasubiri matokeo yake, wanasubiri matokeo. Hali yandhuruna, hawana wanachosubiri, illa ta'wilahu, isipokuwa wanasubiri matokeo yake, matokeo ya siku ya Kiyama. Yauma yaati ta'wiluhu, na siku yatakapokuja matokeo yake. Yakulu alladhina nasuhu, watasema wale waliosahau matokeo, yani waliosahau hiyo siku, min qablu, wale waliosahau huko nyuma, watasema hivi, kad jaat rusulu rabbina, kwa hakika walitujia mijumbe ya Mola wetu, bilhaki, walikuja na jambo la haki, lakini sisi wenyewe kumbe tumefanya ujinga. Fahal lana, je, tutapata leo sisi, min shufaa, wa kutuombea, fayashfa'u lana, ili atuombee sisi, au nuraddu, au angalau tuombee tupate kurudi duniani, fana'amal ghaira alladhi, fana'amal, ili tukafanye, Ghaira alladhi, kinyume na kile ambacho kunna naamal, tulichokuwa tukikifanya. Kad khasiru anfusahum, kwa hakika wamezitia wenyewe hasarani nafsi zao. Wa dhalla anhum, na watapotea kwao au yamepotea kwao, makanu yaftaruna, yale waliokuwa kiazua leo yamewapotea, hawanayo tena. Hal yandhuruna, hawana wanachosubiri, illa ta'wilahu, isipokuwa wanasubiri matokeo yake. Ta'wila huna bimaana yaum alqiyama, wasubiri kiyama au tuko pamoja eh? Wa yauma yati ta'wiluhu, siku itakapokuja hayo matokeo, niyo siku ya kiyama. Yakulu alladhina nasuhu, watasema wale walioipuuza na kuisahau hiyo siku, min qabl, walioipuuza huku nyuma kabla ya kuenda huku, watasema kad jaat rusulu rabbina, yani watakiri waseme kwa hakika walitujia mijumbe ya Mola wetu bilhaki, walitujia na haki, lakini sisi wenyewe tu. Sasa leo jamani, fahal lana, je tutampata sisi min shufaa wa kutuombea? Fayashfa'u lana, akatuombee sisi, au nuraddu, au angalau watuombee kama hatukupata kuombewa, basi angalau nuraddu, tupate kurejeshwa duniani. Fanaamala, tukafanye ghaira, kinyume alladhi kunna naamal, ambacho tulikuwa tukifanya maovu, sasa tukafanye mema. Kad khasiru anfusahum, kwa hakika wamezitia wenyewe hasara nafsi zao. Wadhalla anhum ma kanu yaftaruna, na yamewapotea wao yale walioyazua yote pale yatapotea, yatakuwa hayapo kabisa. Ma yantadhiru lkufari, hawana wasubiricho makafiri, illa ukua ma ukhbiru, isipokuwa wanasubiri yatokee yale walioelezwa. Biukuihi, kwa kutokea kwake hiyo, min aladhabi, kwa kutokea ile adhabu alalim, adhabu kubwa kabisa, alladhi yaulu, adhabu ambayo itapelekea ilaihi kwao amrahum, jambo lao, fil akhira, huko akhira. Yauma yati ma akhbiru bihi, siku yakija hayo walioelezwa, min dhalika, katika hayo walioelezwa, wama ukhbira bihi almu'minina, na yale walioelezwa waumini, min athawabi, katika malipo watakapoyaona siku hiyo. Yakulu alladhina nasu alqur'ana, watasema wale waliosahau Qur'ani, walioipuuza Qur'ani, fi dunia, duniani, walam ya'malu, na akawa hawakuifanyia kazi, bima jaa fihi, vile ilivyokuja Qur'ani ya kufanya kazi. Watasema lakad jaat rusulu rabbina, kwa hakika walitujia mijumbe ya Mola wetu, bil haki, na jambo la haki, alladhi la miryata fihi, haki ambayo la miryata fihi, haina wasiwasi ndani yake, wala shaka, wala haina shaka, annahu min indillah, ya kwamba inatoka kwa Allah. Falaita lana, twatamani sisi leo, wasata, tukampata muombezi muunganishaji, yashfauna lana, wa kutuombea sisi, inda Allah, kwa Allah, liyufiana min aladhabi, ili atusamehe na adhabu hii. Au laitana, au twatamani sisi, narjiu ila alhayata dunia, tungerejeshwa kwenye maisha ya dunia, linaamala amalan, ili tupate kufanya matendo saliha mema, nanju bihi, ili tusalimike kwa matendo hayo, badala ma kunna na'mal, badala ya yale tuliyokuwa tukiyafanya, minasayiati, katika makosa. Kad khasira haulai alkafirun, wamekula khasara hawa makafiri, anfusahum, wamezitia khasara nafsi zao, biiradiha, kwa vile kuziingiza nafsi hizo, mawarid alhilaki, katika sehemu za maangamizi. Kwa nini? Bisababi kufrihim, wameziingiza huko kwa sababu ya kufuru zao. Waghaba anhum, na yatapotea kwao, man, wale ambao kanu yaabudunahum, waliokuwa kiwaabudu, watapotea pale, hawataonekana, min dunillah, kinyume cha Allah. Falam yanfauhum, yani hawatawanufaisha hao waungu wao ambao walikuwa wakiwaabudu. Tuadhini inshallah. Inna rabbakumullah, hakika mlezi wenu mola wenu ni Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye ameumba mbingu na ardhi. Fi sittati ayamin, ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akatulia akakaa kwenye arshi yake ukaaji ambao unalingana na utukufu wake. Yughshi al-laila an-nahara, anaufunika usiku mchana. Yatlubuhu hathitha, unaokuja kwa haraka sana. Yani hivi karibuni kulikuwa na mchana, sasa hivi kuna usiku, na mbeleni usiku utaondoka, utakuja mchana.
Sasa jinsi ya Allah anavouondosha mchana na anavouondosha usiku, hapa ndio anatufahamisha. Yughshi laila nahara, anapotaka kuuondosha usiku, yughshi laila, anaufunika usiku kuufunika nahara. Tuko pamoja eh? Yaani kama kwamba tuchukulie mfano huu ndio usiku, wengine hawaoni, lakini kwa hupi huko uliko chukua kitu alafu chukua kitu chengine kifunike hicho. Ukikifunika kinakuwa hakionekani, kitakachoonekana ni kile ulichofunikia. Tuko pamoja eh? Basi ndio vile vile kulikuwa na mchana, mchana ulipokuwepo Allah kaufunika usiku, kwa mchana umefunikwa, kinachoonekana ni usiku. Na huo usiku unapokuja kuufunika mchana, yatlubuhu hathitha, yani unaingia haraka haraka. Wewe unaweza ukashangaa ukaona sasa hivi saa 10 na dakika ngapi kumeanza yani dakika unakuta kiza kishaenea. Na vile vile ukiondoka msiku, basi Allah achukua mchana akaufunika usiku. Tena ule mchana unapofunika unafunika yatlubuhu hathitha, unaingia kwa haraka haraka. Inna rabbakumullah, hakika Mola wenu au mlezi wenu ni Allah, alladhi, ambaye khalaqa samawati wal ardha, aliyeumba mbingu na ardhi. Alladhi khalaqa samawati wal ardha, ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sitati ayamin, kwa siku sita. Siku hizo sita azijua mwenyewe Allah, sio kama hizi za kwetu eh. Allah alikuwa na uwezo kwa mujibu wa Mtume sallama anatuambia wa kuumba mbingu na ardhi kwa kusema tu kun, basi yote ishakuwa na vilivyomo. Lakini akaumba kwa siku sita kutuonyeshea, kutufundisha sisi utaratibu wa kufanya mambo yetu. Si kwamba yeye kayafanya kwa siku sita kwamba ilikuwa magumu sana ikabidi amemkosti muda umekwenda sana. Hii ni kutuonyeshea sisi jinsi ya mambo yetu, tutakuwa tuende vipi, tupange vipi. Fi sitati ayami, katika siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatulia akakaa kwenye arshi yake, ukaaji unaolingana na utukufu wake. Kuna wengine ukisema amekaa kwenye arshi wanajua ushamfananisha. Ukaaji ambao haufanani na wako wala wa kwangu, ni ukaaji aliyokaa mwenyewe unaolingana na utukufu wake. Thumma stawa ala al-arsh yughshi al-laila an-nahara, anaufunika usiku mchana, yani usiku unafunikwa mchana eh? Yatulubuhu, unaofuatia huo mchana, hathitha, kwa haraka sana. Washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, wanujuma, na nyota au sayari hizi zote musakharatin, zimedhalilishwa, biamrihi, zinakwenda kwa amri yake Allah. An-nujuma ni sayari zote hizo, mwezi, nyota, zote sayari hizo sijui mnaziita Jupiter, sijui ya nini, sijui Messi yajui kuyataja, mwayajua nyinyi. Mimi nayajua kuyataja kishirikina shirikina. Zohali, Mushtara, si ndio kishirikina shirikina? Zohali, Mirihi, au sio? Ukitaja hivyo si kishirikina shirikina, lakini ukitaja Jupiter, Saturn si kishirikina. Ki astronomy. Kuna lakini siku moja niliambiwa sio astronomy. Haya. Lakini mimi najua hivyo. Sasa hizo zote zinatembea biamri, musakharatin biamrihi, zimesakhirishwa, zinaendeshwa kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kazipa kamandi kila moja iende hivi. We jua utoke kila siku mashariki kwenda magharibi, lafanya hivyo. We mwezi kila mwezi utoke magharibi kwenda mashariki, wafanya hivyo. Na we sijui sayari gani kila siku ufanya hivi, yafanya hivyo. Musakharati biamrihi, zimedhalilishwa, zinatekeleza kwa amri yake. Ala, tambueni nyie, lahul khalqu, uumbaji ni wake yeye Allah. Kwa kuwa ndio kaumba, basi wal amru, pia na amri ziweza kwake, sio kaumba mwingine alafu amri atoa mwingine, inakuwaje? Tabarakallah, ametukuka Allah rabbul alamin, mola wa walimwengu wote. Inna rabbakumullah, hakika mola wenu au mlezi wenu ni Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye kaumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akatulia akakaa katika arshi yake.
Yughshi laila, akaufunika au anaufunika, maana imekuja present tense Yughshi laila, hicho kitu kinafanyika zote, anauvisha, anaufunika usiku, nahara, kuufunika mchana, yatulubuhu, ambao unafuata mchana huo, hathitha, kwa haraka, washamsa walqamara, na jua na mwezi, wanujuma, na nyota, musakharatin biamrihi, zimedhalilishwa na zinaendeshwa kwa amri yake Allah. Ala, tambueni nyie, lahul khalqu, uumbaji ni wake yeye Allah ndiye aliyeumba, wal amru, basi na amri ni za kwake. Usije ukatoa wewe amri wakati hujaumba, hujakiumba, wakipa amri vipi? Tabarakallahu rabbul alamina, ametukuka Allah mola wa walimwengu wote. Inna rabbakum, hakika mlezi wenu, ayuha nnasu, enyi watu, huwa Allahu alladhi, ni Allah ambaye khalaqa samawati, aliyeumba mbingu, wa khalaqa al-ardha, na akaumba ardhi, ala ghairi mithalin, tena akaumba pasi na mfano, hajaiga sehemu, bighairi, ala ghairi mithalin sabiq, pasi na mfano ambao ulipita, kwamba labda alitokea Allah mwingine huko akaumba kitu kama hicho, yeye akaiga, hakuna mfano huo. Fi sittati ayami, kayafanya kwa siku sita. Thumma ala, kisha akawa juu, wartafa, na akakaa juu, subhanahu ala al-arshi, juu ya arshi yake, uluwan, ule ukaaji wa juu ambao yalikum bijalalihi, unaolingana na utukufu wake. La nudriku kaifiyatahu, sisi hatujui kaifia yake, kakaakaje, wala si akakuuliza mtu sasa kakaa vipi. Imam Malik alipoulizwa akasema, asema alistiwai maarufu, Allah kuwa amekaa kwenye arshi yake ni jambo la julikana na kila aliyesoma. We kama hujui itakuwa bado umechelewa sana. Wal imanu bi wajibu, asema na kuamini hivyo ni wajibu uamini hivyo, kwa sababu Qur'ani ndio ishasema hivyo. Wasualu bi bid'a, akasema na kuuliza sasa kaifia yake kakaakaje, wawe bid'a. Alafu akasema akhriju anni hadha almubtadi, kaambia hebu ntoleeni huyu mzushi huyu, maana jamaa kaenda kuuliza, yule alikwenda kuuliza kakaakaje, sema mtoeni darasani, hafai, kamfukuza. Nu'minu bima akhbara Allah an nafsihi, tunaamini kama vile mwenyewe Allah alivyojielezea mwenyewe, kajielezea mwenyewe. We ukabiruze vya kwako, wajua zaidi kumpita yeye mwenyewe aliojielezea. Ala al-arsh, na hakusema stawa ila, Imekuja kwa ala. Ala maana ni kitu kuwa juu yake. Ukisema tunahitaji na zujaji, laisa zujaji sawa Hapa iko juu ya nini? Juu ya meza. Kwa tunasema azujaji ala almaktab, ala laisa maida hadha, لأن المائدة هو الخاص للأكل، وهذا ليس للأكل، هذا للكتابة، وحتى أنا قد وضعنا الكتب فيه، لذا هذا يسمى المكتب. Nasema zujaju ala المكتب, iko juu ya meza. Na Allah akasema Allah nini, thumma stawa ala, kakaa juu, alivyokaa juu mwenyewe. Tena ukiletea kwako itakuwa sasa kabebwa, hiyo shauri yako mwenyewe, itakuwa ushamfananisha kwa sababu wewe unakaa na yeye kakaa. Maana watu wakimbia kusema amekaa, kwa sababu ukisema amekaa itakuwa umemfananisha, kwa sababu binadamu naye ana kitendo cha kukaa, binadamu anakaa. Kwa hiyo ukisema naye kakaa, ina maana itakuwa kushamfananisha na nani? Binadamu. Mimi huwa nasema mtu kama huwa namuachia mwenyewe tafsiri atoe. Atoaje? Akwambia staula, usiseme amekaa, sema staula, maana yake ametawala. Sasa umekimbia nini? Unasema nini? Umekimbia kusema amekaa eti kwa sababu kusema kakaa utakuwa umemfananisha na nani? Mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana sifa ya kukaa, kwa maana ushampa sifa kama ya nani? Ya mwanadamu. Usemeje? Wakwambia useme istaula, ametawala. Kwani binadamu hawatawali? Tena wengine watawala kwa dhulma. Sasa hicho ulichokikimbia nini? Umeacha mkojo wachezea mavi, au umeacha mavi wachezea mkojo. Huna ulichokikimbia. Wewe unachotakiwa usalimu amri tu, alivyojielezea Allah mwenyewe uamini hivyo hivyo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ukiletea kwako shauri yako mwenyewe. Naam. Ulubi yaliku bihadhi Anasema yudhhibu dhulam, anaviondosha viza laili vya usiku, bidhiyai nahari, kwa mwangaza wa mchana, wa dhiyau nahari, na anauondosha mwangaza wa mchana, bidhulami laili, kwa kiza cha usiku. Wa kullu minhuma, na kila kimoja katika vili hivyo, yatlubu al-akhar, kinamfuata mwenzake, talban saria, ufuataji wa haraka sana, bihaithu, katika hali ambayo la yataakharu alayhi anhu, hakichelewi hata kimoja. Fa idha dhahaba hadha, ikiondoka hichi, dakhala hadha, kinaingia hichi. Yani ukiondoka mchana umeingia usiku na kinyume chake. Wa khalaqa subhanahu shamsa akaumba Allah pia jua. Wa khalaqa alqamara, akaumba na mwezi. Wa khalaqa an-nujuma, akaumba na nyota. Mudhallalatin, akazidhalilisha hivyo vitu. Muhayyaatin, na akaviandaa kwa ajili ya binadamu. Ala, tambueni, lillahi wahdahu, ni kwa Allah pekee alkhalqu, ndio kwenye sifa ya uumbaji, kullihi, wa viumbe vyote kaumba yeye. Faman khaliqu ghairahu, ni nani muumbaji zaidi ya yeye? Hakuna. Walahu al-amru wahdahu, kwa hiyo na yeye ndiye mwenye kamandi peke yake. Wa adhuma khairuhu, na wa adhuma khairuhu wa kathura ihsanuhu, na zimekuwa nyingi sana khairi zake na pia zimekuwa nyingi ihsani zake. Fahuwa almuttasifu bisifati aljalali, yeye ndio amesifika sifa za utukufu wal kamal na ukamilifu. Rabbul alamina, mola wa walimwengu wote. Inshallah tuishie hapo, kama kuna swali inshallah tuulize.